Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wilaya Kinondoni, Mheshimiwa katibu mstahiki meya, mkurugenzi, mwenyekiti wangu wa CCM wa kata ya Kawe, Mheshimiwa wenyeviti wa serikali za mitaa, mtendaji wa kata, ndugu wananchi wa Chama cha Mapinduzi na msiokuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi naomba nitoe utambulisho kama ifuatavyo. Waliopo mbele yako ni wananchi wanaotokana na kata ya Kawe ambao wamegawanyika katika makundi mbalimbali. Wananchi wengi waliopo hapa ni wanatokana na taasisi ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio inatekeleza miradi kitaifa, hususan kwenye mradi mkubwa uliokuja kukagua leo katika ujenzi unaoendelea. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni kwamba hapa tunao wenye viti wa serikali za mitaa, wananchi, wafanyabiashara, wajasiriamali, wauza maua wanaotokana na eneo la Tanganyika Packers pembezoni mwa barabara, ambao wana mchango mkubwa kwako kwa mkoa wa Dar es Salaam katika lile zoezi la safisha pendezesha jiji la Dar es Salaam. Yale maua na miti unayoiona kwenye mkoa wako inatoka kwenye kata ya Kawe. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi sina maneno mengi zaidi ya kukupongeza wewe na serikali iliyopo madarakani ya mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ameupiga mwingi kwa kutuletea mradi wa zahanati kubwa kwenye kata ya Kawe. Leo inaitwa zahanati. Mimi kutumia kikao hiki ni kuombe mkuu wa mkoa na DC na mkurugenzi, hii isiitwe zahanati, kuanzia leo kiitwe kituo cha afya, kwa sababu majengo ni mengi na eneo ni kubwa na tuko sawa sawa. CCM oye! Baada ya kusema haya, naomba hadhara hii niirudishe kwa msaidizi wa diwani ambaye ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mzimuni aseme neno, alafu ampe DC ili akukaribishe kama mkuu wa mkoa uje upige mwingi. CCM oye! Karibu sana mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, njoo upige mamangu, njoo tufanye kazi ya chama baba. CCM oye! Karibu sana.
Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mkurugenzi, Mwenyekiti wa chama, katibu wangu wa chama wilaya Kinondoni na viongozi wote mliopo hapa, wananchi wote waliopo hapa, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nawashukuru sana kwa ziara yenu ya leo. Namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuchapa kazi kama mwanamama na kuendelea kutupa maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania. Kila siku tunaona mabadiliko na maendeleo yanavyokuwa. Tunamshukuru sana. Pia tunamshukuru Mkuu wa Mkoa kwa kuendelea kuupiga mwingi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Tunamshukuru Mkuu wa Wilaya kwa kuendeleza kusimamia utekelezaji wa ilani kama alivyoaminiwa na Mheshimiwa Rais, na yeye anaendelea kuupiga mwingi. Namshukuru Mstahiki Meya kwa kuendelea kusimamia nafasi yake ambayo mpaka leo tuko hapa tunaona maendeleo ya kata yetu yanavyoendelea. Kawe oye! Mimi niwashukuru sana na kushukuru Mkuu wa Mkoa, kazi mmeiona, maendeleo yanafanyika, kamati za afya zinachapa kazi, Dr. Mfawizi anachapa kazi. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa ziara yenu tukufu, na hakika baada ya hili tutakuja na swala lingine la maendeleo zaidi ya hapa, ikiwa ni ujenzi wa soko la samaki na mambo mengine yanayoendelea ambayo yako kwenye mipango mahususan kwenye kata ya Kawe. Baada ya kusema hayo, mimi sio msemaji wa maneno mengi, naomba nimkaribishe mkuu wangu wa wilaya aendelee na itifaki.
Meya salimia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, hapa tupo Kawe kama ambavyo umeona, tunajenga kituo cha afya. Awali tulikuwa na zahanati, lakini kwa maombi ya wanakawe yakiongozwa na Mheshimiwa diwani wa kata hii, wakaomba kituo kile cha zahanati ile sasa ipandishwe hadhi tuweze kupata kituo cha afya. Na hapa kulikuwa kuna nyumba za watumishi, tukafanya maamuzi magumu, nyumba zile zilikuwa ni chakavu tukaziondoa, na ndio tumepata eneo hili sasa Tunajenga kituo cha afya. Lakini kituo hiki cha afya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kodi za Watanzania, ni tozo. Wananchi walilalamika ama walishawishiwa walalamike wakatae tozo, lakini Mheshimiwa Rais aliendelea kuwa na msimamo kwamba tozo zitaleta tija kwa wananchi wa Tanzania. Na leo hii mimi kama mstahiki meya ninasema tozo zimeleta tija, na watu wa kwanza kunufaika na tozo, tija ya tozo ni wakazi wa kata ya Kawe ambao wameletewa na Mheshimiwa Rais Mama Samia jumla shilingi milioni 500 ambazo zimeanza ujenzi wa kituo hiki cha afya ambacho tuna matarajio yetu kitakamilika hivi karibuni na kitaanza kazi. Kituo hiki cha afya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunatarajia kitakapokuwa kimekamilika pamoja na ile zahanati ambayo sasa inaunganishwa pamoja, kitahudumia zaidi ya wananchi 350,000. Kwa maana watakaonufaika ni wakazi wa Kawe, lakini na wakazi wa maeneo mengine, kwa maana wananchi wagonjwa watalazwa hapa, operation ndogo ndogo zitafanyika hapa, na hata kina mama wanaojifungua wenye changamoto operation zao sasa zitakuwa zinafanyika hapa badala ya kuyapeleka Mwananyamala. Nani kama Mama Samia? Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi Kinondoni tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu hiki ni kituo cha pili cha afya ambacho leo umekuja kukitembelea ukiwa umetangulia kutembelea kituo cha afya cha Kinondoni. Lakini halmashauri ya manispaa ya Kinondoni katika kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Mama Samia, tunaendelea na ujenzi wa vituo vingine vya afya visivyopungua vitatu. Kimoja tunakijenga kule Mbweni, kingine tunakijenga kata ya Wazo eneo la Nyakasangwe, na kingine tunakijenga Tandale pale Kijitonyama kwa Alimaua. Kwa hiyo tunaunga mkono jitihada hizi ili kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wanapata afya, wanapata huduma nzuri za afya, na kwa kupata huduma nzuri za afya watashiriki vizuri katika kujiletea maendeleo na kuiletea maendeleo Tanzania. Mimi nisipoteze muda, nikukaribishe sana, umetembea umeona, nimkaribishe DC. DC sasa atakuwa na jukumu la kukukaribisha, ama kama itakupendeza tunaye mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Kinondoni ambaye amefuatana na wewe kuja kushuhudia ni namna gani sisi viongozi na watendaji wa serikali tunavyotekeleza kwa vitendo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Asante sana. DC, una jambo au niendelee?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla, karibu sana Kawe. Tunajua hizi ni anga zako nyumbani kabisa. Watu wote wamekuja kwa sababu wanajua ni mtoto wa nyumbani. Makofi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Nani kama Makalla? Nani kama Gondwe? Wazee wa matemate.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi nasema tu kwamba tunakuahidi kwamba fedha zote ambazo Mheshimiwa Rais amezileta kupitia kwako na kwa waheshimiwa wabunge, sisi kama wasaidizi wako na wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tutahakikisha kwamba tunasimamia miradi hii ili fedha ambayo imeletwa iwe sawa sawa na thamani ya mradi wenyewe. Na sisi katika eneo hili la Kawe hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumesimamia kwa pamoja. Chama wamepita, madiwani wamepita, wenye viti hapa wa mitaa, mama yetu pale na wenye viti wote wamepita, wenye viti wa chama wamepita. Tunasimamia miradi hii kwa umoja na kwa pamoja kwa ajili ya wana Kinondoni, wana Kawe. Baada ya kusema hayo, naomba wana Kawe mnisaidie kumpigia makofi mkuu wa mkoa akija kuzungumza na sisi. Karibu sana mkuu.
Kawe oye! Potipoti oye!
Oye, mkubali basi mkuu wa mkoa huyu.
Maana kule kote tulikopita kuna itifaki yake. Sasa nilipofika tu hapa naona Potipoti yeye anajua Makalla ni mtu wa nyumbani, kaanza na itifaki yake moja kwa moja. Hongera sana. Niwashukuru sana, nimemwona mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata, rafiki yangu yuko wapi? Yule pale. Nimemwona Kamtekete yuko hapa. Kamtekete. Maana huko ni nyumbani huko. Kwa hiyo wote hapa uongozi tuliofuatana na mimi huku ni nyumbani. Nimefurahi kurudi nyumbani na nimefurahi kuja tena maeneo haya. Na mimi nihakikishe tu kwamba huku ni nyumbani, tutaendelea kushirikiana.
Mimi huku ndo historia ya siasa iliyonibeba. Nilianza kuwa mwenyekiti wa tawi la Kilimahewa. Nyumba yetu iko Guba pale. Mnapajua Guba, si ndio eh? Au Guba kumebadilika kidogo?
Pako vile vile.
Eh? Makwasikwasi eh? Kwa hiyo nikawa mwenyekiti wa kata hii ya Umoja wa Vijana, nikawa mwenyekiti wa jimbo. Kwa hiyo nilianzia Kawe, nimekulia Kawe. Kwa hiyo hata leo nimefika mkuu wa mkoa, nikitazama Kawe kwangu ni shukurani. Fanya kazi huku, nimekuwa hapa kwa muda wote, ni nyumbani. Ndugu zangu, wanakawe wenzangu, tumpongeze Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya kutusaidia watu wa kata ya Kawe kupata kituo kikubwa. Haitokuwa zahanati tena, itakuwa kituo cha afya. Ametoa fedha milioni 500, ametupendelea sana kwa sababu kote ni milioni 250 za kuanzia, lakini Kawe milioni 500. Piga makofi. Hii ni kutokana na mahitaji, idadi ya watu na majirani zetu, kupata kituo cha afya hiki kikubwa ambacho kitakuwa na majengo ya mama kujifungulia, upasuaji. Nimewaelekeza kwa ukubwa wa kituo hiki na mahitaji ya Mungu mengi, tujenge na kamochwari kidogo hapa,
CCM oye!
kwa sababu watu wengi watakuja kupata huduma ya Mungu, watu yajue ikitokea tunahifadhi wapi. Kwa hiyo nimewaambia kupitia mapato ya ndani muyaone hivyo namna kaeneo fulani, ili ndugu zetu tuwastiri. Tutakuwa na wodi, watu wanalazwa, wanajifungua, lakini yakitokea matatizo tunamweka wapi? Kwa hiyo nimewaelekeza hivyo na wamekubali kufanya hivyo. Naamini mtakuwa mmewasaidia sana ndugu zangu hapa. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kushirikiana. Hatuna maeneo, maeneo ni madogo. Tunapoombwa muendelee kutoa ushirikiano. Nikupongeze sana mwenyekiti wa serikali za mitaa, mwanamama, kwa kazi kubwa unayoifanya. Si tulimzoea mzee Ngonyani hapa. Yuko wapi? Mzee Ngonyani ametuongoza miaka mingi. Akiwa hapa Mzimuni, mimi nikiwa mwenyekiti wa kata, ni mzee wetu. Kwa hiyo nikushukuru Ngonyani kwa kumpa ushirikiano mama, naye anaupiga mwingi. Mna wenye viti wa mitaa, lakini naye ni kiongozi wa wenye viti wa mkoa katika mkoa wa Dar es Salaam. Piga makofi kwake. Lingine pia, mbali ya haya, nilifika nikawatembelea wale wavuvi kule, nikasema pale pajengwe soko zuri la watu wa samaki kule chini. Ni kwa ajili ya watu wa Kawe wenyewe muweze kupata soko zuri la samaki kuliko pale ilivyo sasa. Kwa hiyo tuendelee kutoa ushirikiano wa kila mradi. Leo tunajenga kituo cha afya. Chama cha Mapinduzi ni chama kiongozi ambacho kinasimamia utekelezaji wa ilani. Lakini tukija kwenye kupata huduma, hutoulizwa wewe ni Chadema wala CCM, wote tutapata huduma hapa. Kwa hiyo maendeleo hayana itikadi. Msije mkafikiri kwamba akina Potipoti wako mbele, wana wajibu wao wa kuisimamia serikali. Lakini mwisho wa yote hapa hatuna itikadi za vyama, kila mmoja atapata huduma. Niwaombe muendelee kutoa ushirikiano, mradi ukamilike vizuri. Niwapongeze, mko hatua nzuri na naamini mtamaliza vizuri, na lile nililowaomba la kamochwari nalo kwa mtawaingiza, mkurugenzi yuko hapa, namwamini watalifanyia kazi. Kwa hiyo niwashukuru sana, na yale machangamoto mengine mengine nimeona, ndio maana watu wa maua sijawasumbua kwenye mpango huu, najua mnachokifanya.
CCM oye!
Lakini tuendelee kuheshimu taratibu za kuwapanga watu, sio kufanya biashara holela. Dar es Salaam leo inatajwa jiji la 6 kwa usafi Afrika. Kwa sababu gani? Kwa ushirikiano wenu mnavofanya usafi na kuto kutupa tupa ovyo takataka na kutunza mazingira. Tuendelee kushirikiana. Mimi nitaendelea kuja Kawe kwa kadri nitakavyoweza, kwa kadri nitakavyoona.
Na wakati mwingine tuje tuongee kama nyumbani kuona changamoto zetu za ndani, na nitakuja, watanialika hawa akina Potipoti tuje tukae tuziongelee na tuweze kuzitatua tukiwa ndani. Baada ya kusema hayo, nimkaribishe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na yeye atoe neno la shukurani.
Makala safi! Mama Samia oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mkuu wa Wilaya, Mstahiki Meya, Mkurugenzi, wenyeviti wa serikali ya mtaa na viongozi wa chama mlioko hapa. Mkuu wa wilaya yetu, Mstahiki Meya, Mkurugenzi, waheshimiwa madiwani na wenyeviti wa serikali ya mtaa, umoja na mshikamano wao ni wa hali ya juu sana. Kwa yote unayoyaona haya, usimamizi wake chini yangu na kamati yangu ya siasa, tunashirikiana kama watoto wa familia moja. Na wilaya ya Kinondoni imetulia. Sasa tunachapa kazi. Wenyeviti wa serikali ya mtaa wote ni wa CCM, madiwani wote ni wa CCM na wabunge wote wa CCM. Kwa hiyo nikukaribishe tena, niseme kwamba tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan. Ameitendea haki wilaya ya Kinondoni na anaendelea kusaidiana na sisi kuendelea kuinua maisha ya wananchi wa wilaya ya Kinondoni. Ninachoomba ndugu zangu, maeneo haya ya zahanati na masoko na maeneo yote ambayo mkuu wa mkoa ameyapitia, tuyatunze, tusije tena tukayatumia vibaya, iwe ni vizazi vyetu na sisi wenyewe na huko mbeleni haya maeneo yadumu, maanake hizi ni fedha za wananchi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nakushukuru sana.
Kawe oye! Baada ya mwenyekiti kusema, nilisema eti kwamba tungekuwa na mheshimiwa diwani ana udhuru na mheshimiwa mbunge, kama mnavyojua bunge linaendelea kule, lakini tunashirikiana nao na yote haya yanayofanyika maendeleo ni wote kwa pamoja tunafanya kazi za kushirikiana ili kuwaletea wananchi maendeleo. Nawashukuru sana.